Yeah.
Bwana, ulikaa kimya bwana for a very long time. Bwana, kabla bwana urudi tena kwa T.
Da, hapo sasa
Bwana, ni kitu gani ambacho bwana kilikuwa kinafanyika hapa katikati, biashara gani, vitu gani ili kuhakikisha kwamba maisha yalikuwa yanasonga?
yes. Nimeteseka hapo katikati bro. Nimejikuta mpaka Tanzania huko, like nilijikuta mpaka oya basi nishalala Ubungo nakupa hii. Yaani sijaiambia mtu mwingine. Yaani oya maisha yana mambo mengi, lakini kiukweli ni kwamba mi kitu chochote ambacho nimepitia kwenye maisha, afu hapo ujue watu wa kwetu hawajui.
Anakuta dogo poa tu, anapambania huko.
Dogo fresh, lakini mi nimesema like mi lazima wanielewe. Yaani kuna hicho kitu mi naishingi nacho, yaani kwamba najua kuna kitu, najua kwa nini mpaka like nilienda TZ kwa sababu ya mziki, lakini hata mtu mwenye alinipeleka kule pia akaenda akanitoka.
Da.
Sasa niko kule mwenyewe, sijui mtu. Oya,
Nani ama jamaa tu?
Producer tulipata na Big Dream. Saa mi nilipotolewa na yeye alikuwa ametolewa. Saa yule mshikaji alikuwa ananielewa, yani alikuwa anajua huyu dogo ana kipaji.
Ana kitu.
Tuamshe zetu bro. Sasa mimi nilivyoishi naye huku, yani nilikuwa namsaidia, si unajua ni Mtanzania, so akishikwa mi nang'ang'ana namsaidia, naenda namtoa. Mi si nikajua huyu mshikaji vile nimemsaidia huku hawezi kuniacha solemba. Da kile ni ramba mzee. Lakini ni maisha, tulienda kule. Sitaki kuzungumzia hiyo story kwa sababu itanifanya nikuwe more emotional na sitaki kuenda huko.
Ulilala nje ama ulilala Ubungo kivipi?
Stage, stand ya basi, ya mabasi, Saa una da maisha fanya kuyasikia, yani uko nchi ya watu unajua.
Stage ya basi Ubungo. Alafu uko nje maze.
Uko nje. Hapo hata sikuwa na passport, nimeenda tu na kale ka nanili ile bro, kameisha bro.
Ka temporary kale unagongewa pale mpakani.
Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa mzee. Mi kule nishauza hadi mifuko. Naenda Kariakoo pale, naenda naacha kitambulisho changu.
Unajua kuna stage pale inaitwa Kimara Stopover.
Mbezi Kimara sasa mimi nilikuwa naishi Mbezi Kimara.
Kuna Ubungo, alafu kuna Migo. Alafu kuna Fire. Bwana, gari ambazo zinaelekea nini huwa zinashusha pale Fire pale.
Oya. Basi wewe noma mzee. Lakini ndo hivyo, ndo hivyo, yote ndo kutafuta huko na ni kujifunza.
Kutafuta.
Mi nimejifunza vitu vingi bro kwenye maisha mpaka like sahii, yani kitu ambacho kinaweza niumiza kwenye maisha, pengine mtu amekufa pengine, like hiyo itaniuma kama like one month ago nimepoteza.
Ameaga. Juzi ile tukikutafuta
Sasa kuna pain zingine like una go through zinakuonyesha basi haya maisha hata hayana uspecial huo wenye wewe unayawekea, sijui unaelewa, yani kwamba ukiamka uko sawa, yani wewe jua kuna sekunde moja mtu anakufa, yani one second kuna mtu anakufa, kuna mwingine anazaliwa.
umewekea exactly.
Yani ukijua hicho kitu kwamba sina uspecial huo, yani ni kwa sababu mi siwezi, tunatofautiana maisha tu level ya kuishi.
So kuna vitu ambavyo ulibidi ujifundishe bwana upate kusurvive kwa streets, eh?
Yeah.
Bwana, some skills kama gani?
Yes. Kama kukubali yani ama kuishi ukiamini kwamba unajua kuna ile nimekosa kula sahii, lakini jioni najua nakula.
Utakula.
Lakini kuna ile yani sijakula sahii, lakini sina matumaini yoyote ya kwamba nitakula lini. Yani kwamba hicho kitu kinakupea like mentality nyingine, yani ukipata kidogo chako, yani unajua kuishi na watu.
Watu.
Unaweza kuishi na mtu yoyote, yani kwa sababu we ujioni kwamba hati mimi na ukubwa ule.
Kwa hivyo hebu turudi kwa maisha, my life.
Yeah.
Unasema hamna hamna nikapatana na mwamba fulani akanifundisha kutengeneza anaitwa nani huyo?
Akanifunza kutengeneza makucha. Anaitwa The Six, anaitwa Steve.
Bwana, hamna hamna nikapatana na The Six, akanifundisha bwana kutengeneza makucha. So sasa hiyo ndo kazi ambayo unafanya official.
Yes. Yeah. Yeah. Nashukuru Mungu bro. Hiyo ndo kitu ambayo inanisaidia yani. Yeah, na nashukuru Mungu kupambana kote huko. Kama ningejua kitambo pengine ningeendea hiyo tu.
Ungekuwa mbele.
Sijui unaelewa, lakini
Kwa sababu katika hiyo mistari unasema bwana nikapatana na Na The Six akanifundisha bwana kutengeneza makucha mpaka sasa nashukuru na kanyu na nimejenga kibanda.
Yeah. Nimejenga kibanda. Sasa sijui unaelewa, yani sasa hiyo ndo maisha yanahitaji ureality huo, yani kwamba nikiamka, nikilala mi naenda mahali kutafuta niwekeze. Sasa mi kitambo nilikuwa naishi na ile mentality ya mi ni msanii, nitahit, nitapata hela. Sijui unaelewa. Yani kwamba ni hata kama umechukuliwa na watu, kuwa na ile mentality kwamba huu ni mziki tu. Wewe mwenyewe ndo unajua hiyo nyimbo una rekodi studio ni kali, wewe na producer wako mnaweza mkaitoa huku nje hata watu wasielewe.
Na hapo hapo ndipo wasanii wengi sana wa hapa kwetu Mombasani naona pia tuna fail, kwa sababu tuna ile mentality ya kwamba ukiingia katika music industry, ukipiga mziki, ukipata hits zako kadhaa, e bwana, mziki kama unasonga, e bwana, ukipiga hits zako kadhaa, kama jina ama brand limekuwa kubwa, basi mwisho wa siku, e bwana, mziki unafaa kukuingizia hela kila siku, e bwana, unakosa kitu chengine ambacho unaweza fanya kama side hustle.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo unawaambia wana, wewe lazima uwe na kitu ambacho unafanya pembeni mbali na mziki ambacho kita generate income,
Yeah. Yes. Yani hiyo ndo reality ya maisha. Yani maisha yana reality huo.
hususan kama umetoka famili kama hizi zetu za kina Shanga hizi.
Ehe, yeah, kuna watu yani kuna watu tobo liko yani baridi tu wanateleza, lakini kwa mtu ambaye umetokea kwenye maisha ya ghetto kama sisi, da lazima ukuwe na ule moto wa kwamba nimetengeneza nini leo, nimesave nini leo ndo pengine kesho.
Okay.
Yani mi nimejifunza ile sitaki kuspend more than I'm gaining. Yani ile pesa yenye na spend ni nyingi kuliko hata yenye nawekeza.
Okay.
Yani hiyo ndo akili yetu ya sisi watu wa chini. Yani ndo maanake matajiri wanabakia kuwa kule kule kwenye utajiri, alafu sisi tunabakia huku.
So, bwana nikirudi sasa nitabidi bwana tutakuwa tunaingia kwa bwana ilikuwaje mpaka mkatafutana na C, bwana na T bwana kwa mara nyingine.
Tachi za miba. Yeah. Vile mi naishi like naweza ishi na mtu yoyote. Yani sijui nina mapungufu najua nao, lakini najua kuishi na watu. Yani hicho kitu sijui kiko nature tu. Alafu nashukuru Mungu na kuaga na kama grace fulani. Naweza pitia matatizo mengi alafu ikatokea tu mtu papa akaniambia 1 2 3 nini, nikaona maisha yanaenda. Kwa hiyo nikafanya kazi na yule mshikaji, lakini nikaona bado niko stagnant. Yani niko tu kwa nyumba ni rekodi, sijui umeelewa.
Yaani maji kambe maji yamewekwa kwa mtungi. Bwana unaamka, unarekodi, unapika, unakula, unaona movie, unalala.
Una rekodi tu. Sasa maisha yale mi sijazoea. Ikafika kipindi nikaambia oya bro, mi kwa sababu pia yeye si eti kwamba anakupush kivile, yani anakusaidia tu kwamba una rekodi 1 2 3 uki haso haso mwenyewe hamna hamna, unaweza akakuongezea kitu ushoot video hivyo. Kwa hiyo mi nikaona kwamba anahitaji kitu ambacho kitakuwa kinaniingizia pesa tofauti na huu mziki wenye naufanya.
Exactly.
Yeah, ndo hivyo nikaamua kuachana naye. Sasa huyo mshikaji nilimuelezea tu vizuri, nikaambia mi natafuta
Ulikuwa ushakuwa mtu mzima sasa. Si kama
sijui umeelewa. Sasa hapo tena siwezi kuanza kuvuta
wala ushakomaa. Huwezi toka alafu mchizi akikupigia simu hivi, oya mbona inakuwaje, mbona Waynas bwana wiki mbili sikuone, mimi niliamua bwana kuchinjia pori.
Noma.
Hapo ulikuwa ushakuwa mtu mzima, unaweza mkamisha mtu na ukamwambia bwana situation ni ABCD.
Yeah, sasa hapo nilikuwa maisha yalikuwa amenipiga mpaka nikajua sasa hivi ndo nafaa kuishi, haufai kuishi hivi.
Okay.
Ndo hivyo mpaka sasa hii mi nafanya makucha na anything yenye na deal na beauty, mi nafanya makeup na warembesha warembo tu, najiasolia mi kikubwa sasa hii yani.
Hivi kabla tuendelee na interview, bwana inaweza fika time msanii bwana yani akakata tamaa kabisa bwana na issue za sanaa.
Yeah.
Bwana mpaka aka regret ama akajutia, nilikuja kufanya nini huku? Bwana si ningeamua kufanya kitu chengine tu. Ama ngoja bwana nitafute issue zingine nifanye. Unajua watu wakiona bwana usanii, wakikuona bwana umechezwa kwa TV, bwana wakikuona bwana umechezwa kwa redio, bwana mara kuna kashow fulani bwana umegrace stage, bwana kuna show account umepata stage umekamua, alafu bwana umepiga pamba zako bwana za Kenya mwezi na tayari, mwamba ako vizuri.
Yeah. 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 Wanataka ashajipata.
Hivi inaweza fika time bwana msanii akakata tamaa mpaka bwana akajutia bwana kuingia kwa sanaa. Bwana mpaka akaamua da, mimi hata afadhali ningefanya vitu zingine ama nipige plani za kufanya vitu zingine.
Umaarufu una mambo mengi. Inategemea wewe akili yako inaweza kubeba vitu vipi, kwa sababu najua umaarufu unaleta mindset tofauti kwamba Nimekuwa pale juu, alafu siwezi tena kuishi maisha mengine tofauti. Kwa hiyo wewe unaanza kufeel kwamba ndo maana unapata wasanii wanaenda depression, msanii unaona ameanza kuchezwa kwa TV, hawezi kumudu like ama hawezi kwamba kuishi maisha ya Uber, lakini anataka, hataki tena kupatikana kwenye matatu, anataka kwamba kuishi maisha fulani. Kwa hiyo kimimi mi naamini kwenye kujifunza kwa kila kitu, kwa sababu ukija ukisema kwamba nilifanya mziki nikahit, alafu sahii sina kitu, alafu najutia, wewe mwenyewe ndo unajikosea, kwa sababu wewe ulihit kipindi hicho unahit, ulitengeneza misingi gani ya kufanya kwamba hata ile wakati hauna nyimbo kwenye radio ama kwenye TV bado utakuwa unaishi vizuri na wenzako. Kwa hiyo kuna hicho kitu mtu akihit, akianza kuchezwa kwa radio anaanza kujiona tofauti kwamba hawezi kuishi na watu fulani, sijui unaelewa, anaanza kujikweza. Sasa umaarufu unaleta kiburi, unaleta jeuri, yani kama akili yako sio strong wewe ya kuhimili ma
Lakini kuna uwezekano hata pengine mtu usiishi na kiburi, yaani pengine ameingia kwa mziki na alikuwa na tamaa kwamba baada ya miaka 5 ama 10 nitakuwa sehemu fulani.
yeah. Uh-huh.
Eh bwana, anaishi simple tu na washikaji kitaani, anaishi maisha kawaida, eh bwana, anapanda matatu bado anaishi simple life.
Yeah. Mhm.
Lakini bwana, zile goals ambazo alikuwa amejiweka bwana kwa miaka kadhaa, baada ya kuingia kwa mziki anaona sipati, mbona.
Eh, eh, eh.
Unajua nimekuuliza hili swali kwa sababu kuna post ambayo mshikaji anakwenda kwa jina Ali Mahaba.
Uh-huh.
I'm very sure mnamfahamu, mmoja kati ya wale madogo ambao wanafanya vizuri sana kwa gema, aliweka post bwana juzi.
Yeah, namjua ndugu yangu, ndugu yangu. Yeah, mkali. Hata mimi nimeiona leo.
Sasa ikazua gumzo, kwani dogo bwana amekata tamaa na music ama bwana ni bora niache kipaza nikaoshe vyombo vya Warabu.
Yeah. Eh,
Haimaanishi kwamba anaenda kuosha vyombo, yani
penda bro. Kuna kama wewe unafanya mziki tu kwa sababu ya ile engo ya hela, basi unaweza fikia hapo. Kwa sababu wewe mi naishi mziki bro. Mi mziki kwangu ni therapy. Kwa sababu mi nikipitia matatizo yangu yote, mi nikisikiliza mziki najisikia niko vizuri. Kwa hiyo mimi kwa njia yoyote, kwa situation yoyote ile, siwezi kuuacha mziki.
uko kama dogo hapa, dogo akiwa na stress anaenda kupiga drums.
Yeah, sasa kwetu kwa wengine kama sisi ni kama therapy.
Wengine akina Shanga tukiwa na stress tunaenda gambeni tu.
Moja moja.
Tunaenda kwa gambe tu, kwani nini?
Si unaona kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo pengine yeye alimaanisha tu kwa sahii amestop kidogo, anataka kuosha vyombo, inamaanisha ni kama kutafuta pesa ama kwenda kujitafutia kwa sababu sisi chenye ambacho tuna have kuelewa, na mi nilielewa hicho kitu, nilichukua muda kuelewa hicho kitu, ni kwamba mziki peke yake, wewe kama wewe ambao umetoka kwenye hali ya chini, una hela bro, mziki kama mziki peke yake.
Bwana, fanya vitu vingine. Hebu tuzuie hapo mwanzo. Kabongo umeenda paka Bongo umelala bwana.
Melody.
Umelala kwa streets mzee. Alafu bwana hauna passport, umegongewa tu pale boda na siku zishaisha.
Tumepambana mzee, tumepambana, sio mchezo.
Umerudi bwana, unapambana bwana na kutengeneza kucha, mambo na beauty, lakini umekaa ukapiga hesabu da, huu mziki na upenda na lazima mziki uendelee.
Yeah,
Bwana, ulimtafuta T ama T alikutafuta akaniambia dogo, bwana siku nyingi, lakini bwana njoo tufanye mambo kama zamani.
kabisa. Nili hamna, nilimtafuta kwa sababu nilikaa nikaona naenda studios nikirekodi, lakini sijisikii. Yani kuna ile yani kwamba kuna mziki wako wewe mwenyewe ukirekodi unaweza sema hata nyimbo zangu nyingi ambazo niliimba nikiwa Big Dreams, like sahii nikijisikiliza ninavyorekodi nyimbo zangu kwa T naona kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo nilikaa nikasema acha nimtafute T, nikamtafuta, nikampigia simu.
Ukamvutia simu. Alishika simu.
Alishika simu, nashukuru basi hakuagi na hizo sana.
Na aliposhika hapa kuna zile za wewe udogo bwana ule pengine alimind bwana udogo wewe ulijifanya ukaondoke bwana mjengoni, umeenda kupambania huko bwana, maisha bwana yamekuwa bwana, maisha nakupeleka mbio ndo unataka kurudi huko.
Hamna hata hakuwa na hizo. Hamna. Hapana.
Wewe jipange bwana, ama ukija ukuje na hela za kutosha.
Hapana. Nimshukuru Mungu kwamba kwa sababu hata kumjua T yani ni kitu kikubwa, kwa sababu yani sahii napenda kurekodi. Sijui unaelewa, yani Kuna kipindi hicho ukiwa huko unajua unaambiwa kwamba imba hivi, tunataka uimbe hivi. Si unajua mi sielewi yani, kwa theory ndogo tu mtu anakusikia ukiimba anakupenda unavyoimba. Akikuchukua anakuambia usiimbe hivi, lakini amekupenda na venye ulikuwa unaimba before.
Imba hivi. Imba.
Kwa hiyo nilikuwa na directiwa. So kuna ile unaenda studio na feeling tofauti, unaambiwa tunataka uimbe hivi. Kwa hiyo unaimba tu, lakini unaweza sikia nyimbo zingine hazina feeling. Umeimba kwa sababu unataka kuwaridhisha, wanasema ni biashara, nyimbo za biashara wenyewe wanasema hivyo.
Bwana, wako wanakaa kibiashara.
Kwa hiyo namshukuru T.
Ulipomvutia simu mwana akashika.
Aliniambia, Waynas kijana wangu.
Ukajieleza.
Nikamwambia ndiyo bro, naomba tu nichukue tufanye kazi kama kawaida. Akaniambia wewe njoo urekodi, wewe njoo tuone. Kwanza aliniambia wewe njoo tuongee tuone vile itakuwa. Nikaenda studio tukaongea, akanielewa, alafu ananijua, yani T ananijua mi tangia naishi na yeye, tangia nafanya kazi na yeye, hakuna kitu chengine ambacho nishaifanya kikamuudhi isipokuwa hiyo ya kuondoka tu. Kwa hiyo alikuwa anajua ni kijana fulani ana heshima zake nini, anajua kuhaso, ni mpambanaji na ana kipaji na pia na anapenda mziki. Kwa hiyo T alikuwa anajua mimi nilivyokuwa napambana Mombasa nikiwa na yeye, yani napambana nipate pesa, nitume nyumbani nipate pesa, bado niende studio nirekodi. Kwa hiyo alikuwa anajua huyu dogo ana njaa na anapenda mziki. Kwa hiyo nadhani hicho pia kimenisaidia mimi kupata hiyo like urahisi kwa yeye kunikubalia tena, kwa sababu mimi si alafu mimi si mtu wa mamovie, madrama au sijui watu wa Facebook, si unawajua wasanii wa Facebook.
Hakuweka kinyongo.
Sasa mimi sio msanii huyo kwamba nitatafuta attention Facebook ndo pengine nyimbo yangu pengine watu waisikilize. Yaani mimi naamini kwenye mziki wangu.
Exactly.
Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi na T, watu wamesikia My Life hivyo hivyo, collab ndo hiyo nimefanya na Echo mwanangu ameni bless na verse kali, namshukuru sana, shout out to Echo man.
My life hivyo hivyo. Na iko. So ulipoingia kwa T, bwana, bado biashara mnafanya kama ile dogo amerudi, bwana, ngoje tuone kama bwana hii kazi itafikia wapi na tutaifikisha wapi, tutasaidiana vipi, ama kulikuwa tulikaa kile kibiashara zaidi, contracts zikasainiwa, bwana, papers, lawyers wakahusishwa.
So you serious hivyo ndugu yangu? Hapana, T ananisaidia tu kwa sababu anajua hata mimi mwenyewe naupenda mziki lakini sina nguvu hiyo. Kwa hiyo yeye ana nguvu kubwa, ana jina, ana connection nyingi, ananisaidia.
Okay.
Kwa sasa hii acha niseme tu kama mdogo wake ambaye anatamani ku make it pia kwenye biashara ya mziki.
Kama brother. Exactly.
Kwa hiyo napenda vile tunafanya kazi sasa hivi. Yaani
Okay.
kuna open fulani huko, yani so yani si kama kitambo yani.
Okay.
Yani mi kitu najisikia kama yani kama najisikia beat kama hii si hapa kama sijapapenda.
Okay. Uoga hakuna tena.
Sijui unaelewa, ananisikiliza yani ile naweza kumuelezea kwamba nafika studio unataka kuimba kuhusu nini, feeling yako inakwambia kuimbe kuhusu nini. Kwa hiyo napenda vile tunafanya kazi sasa hivi.
Okay.
Yeah.
So maybe ebo na plans ebo na ziko, najua tumesikiza ebo na tulianza na My Life, ebo na hivyo hivyo, ebo na Kibobosi, ebo na sijui kama kuna plans ebo na za nini za collaboration kufanya kazi na wana Nairobi, Mombasani.
Yeah, hivyo hivyo kibosibosi watu.
Mombasa tushaona ya Echo, lakini Nairobi, Bongo, Tanzania.
Yeah. Kolabo kwa sasa hii acha nisiwe muongo kwa sababu huu mwaka huu na plan yangu ni nitoe EP tuone vile kutaenda, kwa sababu hata hizi nyimbo zote ni za mwaka jana. Mwaka huu sijatoa nyimbo yoyote.
Hujatoa exactly na
Kwa hiyo nina plan ya kutoa EP na najua inaenda kuwa EP kali kwa sababu
EP inakuja lini?
very soon, acha nisiongee kwa sasa, unawajua mashabiki.
Very, very soon.
Very soon, afya ya Mungu ni mengi. Nimejifunza hicho kitu kwamba usimpe mtu Specific day kwamba mimi nitafanya kitu hichi siku hii.
So inakuwa
Usipofanya hicho kitu siku hiyo, hatataka kujua kwa nini hakijafanyika.
Exactly.
Kwa hiyo huu mwaka tunaenda kusumbua.
Okay.
Mi naamini nyimbo ambazo niko nazo da, nashukuru Mungu amenipa hicho kipaji na nashukuru nimepata nafasi nyingine ya kuwafanya watu wasikie kitu ambacho mimi niko nacho.
So EP inakuja, alafu issue bwana na collaboration, bwana, tutaona kama zitaendaje bila baada.
Yeah. Yeah.
Bwana, fresh. So uko fresh na mwana.
Kabisa, hayo yalipita.
So kabla tu bless kazi rasmi hivi, nataka bwana uambie washikaji in case bwana kuna mtu anataka kumtafuta Waynas bwana katika mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah. Ndio. Mi napatikana kwa mitandao yote ya kijamii Waynas, ni Waynas ni ya WYNAS_official kila mahali ni Waynas_official. Nyimbo zangu ziko kwa platform zote, digital platform zote zenye zinasambaza mziki, nyimbo zangu ziko huko kote. Just go there, search Waynas_official. Nisupporteni kwa sababu mi naimba tu, lakini nikipata support ya mashabiki pia, like inanipa moyo wa kuendelea kupambania kipaji changu. Kwa hiyo mi naomba mashabiki tu wanisupport. Maanake mi kama ni kipaji naamini ninacho, naweza nikaandika nyimbo nzuri na watu wakapenda. Kwa hiyo Waynas amerudi tena, na kikubwa ambacho naomba ni support.
Interesting.
Pascal bro, Mungu akubariki sana, umenipa tena platform ya kuongea na mashabiki wangu. Najua kuna watu hata hawajui kama nimerudi tena kufanya mziki. Kwa hiyo leo najua kuna mtu amesikiliza akajua kuna Waynas amerudi tena. Kwa hiyo shukran bro, Mungu akubless man.
Karibu, karibu.
Mungu abless watu wote ambao wanatusupport.
Safi. Bwana, leo bwana sijafanya interview emotional kama hii.
Yeah.
Bwana mpaka kushika simu za mashabiki ibidi nikaeka pembeni. Bwana, cha msingi na cha
Yeah.
Kwani uko na emotions shanga?
sekondari, bwana, in case. Eh?
Uko na emotions?
Si mimi ni binadamu.
Nasema
Bwana, kabla tudondoke bwana, in case of anything, bwana nataka kuambia mashabiki wa sanaa, bwana Pwani, alafu tutambulishe kazi tayari wanaijua, lakini tutaigonga rasmi, tuibless bwana kabisa.
yeah. Yeah. Kabisa.
Bwana, ile section ya kuchukua simu kidogo, naona leo stories zimekuwa kibao, lakini at least bwana next time ukija nadhani stories zitakuwa kidogo hivi.
Yeah. Wamenisikia ya. Yeah. Yeah.
Yeah, so tutaongea na mashabiki kupitia line zetu za moja kwa moja. For now, anything ambayo kidogo naona itakuwa fresh kwa wana.
Mi niseme tu wanangu wote wa Mombasa na viunga vyake wanisupport. Naitwa Waynas, nafanya muziki, nimetokea Mombasa, Mariakani, Kazonzo, wanangu wa mtaani Kazonzo. Shout out to you all. Shout out to my brother Producer T. Shukran bro kwa sababu umenileta tena kwenye ramani. So nataka ni introduce nyimbo yangu mpya ambayo nimefanya na Echo na inaitwa Kibosibosi, iko kwa digital platform zote.
Kibosi bosi.
Please go and support me.
Stress zimeisha. Ndio ya kwanza my life ilikuwa inazungumzia shida, hivyo hivyo shida.
Yeah, shida. Yeah, alafu sasa tunaona acha turudi tena tuingie urban sasa.
Tushaanza kutanua.
Acha tusikue more personal sana, acha tufanye mziki sasa. Kwa hiyo yo guys, Kibosibosi iko nje, naomba mnisupport na yeah, hicho ndo kikubwa ambacho mimi naweza sema kwa leo. Ciao.